Marioo baada ya weekend hii kuandika kwamba aliumia sana kwa kitendo cha MimiMars kwenda kuogelea nyumbani kwa Diamond pale kwenye swimming pool, video ambazo zilisambaa nadhani watu wengi waliziona. Sasa leo hii amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuweka picha hii ambayo inamuonyesha hapa akiwa amekumbatiana na MimiMars, alafu akaandika, na nyumbani naweka swimming pool, si unapenda kuogelea? Miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa ni Idris Sultani, ameandika wadada waliokuzwa Arusha wanajikutaga tu magangster, ila ndo kama hivi wanapenda kishenzi, wanaume wanaolalamika lalamika, oh najiua, oh naumia. Jinako amekuja kucheka hapa. Anskana ameandika hawa pare wanapagawa sana na majina yanayoanzia na R, so jiite tu hata Rori ili hudumu naye. Wengine nao wengi sana wamepita hapa kwenye sehemu ya comments kucheka na kuandika vitu mbalimbali kutokana na hiki ambacho Marioo amekiandika kwamba sasa hivi atatengeneza swimming pool kwa sababu MimiMars anapenda kuogelea, na hii ni kama kulipa kile ambacho anasema kilimuumiza baada ya kuona MimiMars amekwenda pale kwa Diamond Platnumz wakawa wanaogelea pamoja kwenye swimming pool. Na kwa namna hii ni kwamba pengine Marioo sasa hivi ameona hakuna haja tena ya kuendelea kuficha mahusiano yao, kwa sababu zimekuwepo tetesi za muda mrefu sana kwamba wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi, ingawa wote sio MimiMars wala Marioo hawajawahi kukiri wazi kwamba kweli tunatoka, zaidi tu ya kusema ni washikaji, marafiki na mambo mengine kama hayo. So kwa kitendo cha jana kusema ameumia kwa maana ya Jumapili hii, lakini leo hii kuja na kitu kama hiki tena kuandika hapa kwamba sasa hivi atajenga swimming pool nyumbani kwake kwa sababu MimiMars anapenda kuogelea. Ni kama tu sasa wameamua kuona masuala ya kuficha ficha hayana maana tena, na wameona waweke kila kitu hadharani. Kwa hiyo Marioo anasema kwamba ana mpango huu wa kujenga swimming pool nyumbani kwake baada tu ya kuumizwa na kile ambacho MimiMars alikifanya kwenda kuogelea nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hajaishia hapo, Marioo amekwenda pia kwenye Insta story yake ameweka baadhi ya picha, unaweza kaenda kuzitazama sasa hivi ambazo zinamuonyesha wakiwa pamoja na MimiMars. Kwa hiyo kama ni mapenzi basi nadhani sasa hivi watu inatakiwa wafahamu hivyo kwamba Marioo na MimiMars ni watu ambao wameamua kuweka wazi na kiukweli wanapendana sana. Tumeona matukio mengi kipindi kile Marioo amechukua tuzo, akaandaliwa party kubwa sana, na miongoni mwa watu ambao walionekana kwenye hiyo party ni MimiMars, na tukadhani pengine MimiMars ndiye ambaye aliorganize hiyo party. Kama itoshi, pia kwenye birthdays umeona namna ambavyo MimiMars na Marioo wanavyopeana hizo treatments na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa naamini yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza pengine majibu yameanza kupatikana kuhusiana na wawili hawa kama ni wapenzi au la. Nitasoma comment haraka haraka hapa. Kuna wewe ameandika this is beautiful. Mwingine ameandika muweke asitoke. Mwingine ameandika badi umekaa pazuri mwanangu. Mwingine ameandika badi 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 nation. Mwingine ameandika sasa hii ndo couple nilikuwa naisubiri. Mlikuwa mnasubiri nini siku zote kuweka mambo haya jamani? Mwingine ameandika kabisa weka mzee baba, haiwezekani Bigi atuibie kizembezembe hivi. Mwingine ameandika alo, kweli kazi ipo. Mwingine ameandika amkeni nyie, washaposti huku. Mwingine ameandika I love these two people, Marioo and MimiMars. Mungu awaweke jamani. Mwingine ameandika the best couple in town, na wengine wengi sana ambao wanaendelea kuandika comments zao. So far kuna comments zaidi ya 1234 kwenye hii post ambayo ina dakika 40 mpaka sasa kwenye page ya Instagram ya kwake ya Marioo. Na picha hii pia utaikuta kwenye page ya Instagram ya kwake MimiMars, ambaye naye nilikuwa naangalia hapa, aliposti hata kabla ya Marioo kuweka kwanza kwenye Insta story, baadaye akaja kuileta kwenye posti za kawaida na hajaandika caption yoyote ile, au sio? So ndio hivyo, kazi kwako. Unaionaje hii couple ama unazungumziaje haya yote hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.